Na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.
Swahili Radio.
Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka pote pale ulipo duniani, naenda kupokea taarifa ya habari Afrika Leo Asubuhi, ambapo ni ya taarifa za dunia, ambapo washirika wetu DW watakuwa wanatupambia habari zetu asubuhi ya leo, ambapo katika jiji lile la Bonn, Ujerumani, ambapo ndipo basi unaenda kupokea taarifa ya habari. Sasa hivi ni muda mwafaka wa kuelekea kupokea taarifa yetu ya habari pote pale ulipo, ili uweze kufahamu yale yote ambayo yanajiri katika dunia ambamo tumo ndani. Umekuwa ukipokea kile kipindi cha Kisima cha Matumaini na Matthew Ndeva, ambapo kuanzia sasa kusonga mbele kuelekea mida ya saa 4 ni kile kipindi ambacho ni cha Good Morning Africa, lakini kipindi kinaanza moja kwa moja na taarifa yetu ya habari Afrika Leo Asubuhi, ambapo ni taarifa za dunia, ili uweze kufahamu yale ambayo yanajiri katika ulimwengu ambao tunaishi ndani. Hivi sasa unavyotazama basi ni saa 11 dakika 59 saa za Afrika ya Mashariki, saa 10 na dakika 59 saa za Afrika ya Kati, na vilevile saa za Ujerumani ni saa 10 dakika 59 asubuhi ya leo. Basi unakuwa na ufahamu kwamba hivyo ndivyo ilivyo, na sasa hivi basi moja kwa moja tunaenda kupokea taarifa yetu ya habari kutoka shirika la DW.
DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Hujambo na ninakukaribisha kwenye matangazo haya ya asubuhi kutoka DW Kiswahili. Tumekuandalia habari, uchambuzi na hata makala, na kwa niaba ya wenzangu wote watakaosikika, mimi ni Bakari Ubena.
DW habari za ulimwengu.
Nami Mohammed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Qatar imeilaani kauli ya waziri mkuu wa Israel aliyotaka taifa la Kiarabu kuwafukuza viongozi wa Hamas. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeapa kuendelea kusalia ndani ya jiji la Gaza licha ya operesheni ya kijeshi ya Israel inayoendelea. Na mataifa wanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO yamekutana kuzungumzia hatua za kuchukua baada ya droni za Urusi kuingia kwenye anga la Poland. Habari kamili. Doha. Qatar imemkosoa vikali waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliyetolea wito taifa hilo la Kiarabu kuwafukuza viongozi wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina Hamas. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, wizara ya mambo ya nje ya Qatar imelaani ile iliyoita kauli ya kipuuzi ya Netanyahu ambaye alikuwa amesema kuwa lazima Qatar wafukuze au washtaki wale aliowaita magaidi ama Israeli itafanya hivyo. Doha imeita matamshi hayo kuwa ni vitisho vya wazi vya uvunjaji wa mamlaka ya taifa hilo la Ghuba na jaribio la aibu kuhalalisha mashambulizi ya aibu yaliyofanya Tel Aviv nchini Qatar juzi Jumanne. Jeshi la Israeli liliwaua watu 6 kwenye mashambulizi ya kushangaza dhidi ya eneo lenye makazi ya watu mjini Doha, likidai kuwalenga viongozi wa Hamas. Miongoni mwa waliouawa ni mtoto wa kiume wa kiongozi wa Hamas Khalil al-Hayya. Mashambulizi hayo yamekosolewa vikali na viongozi mbalimbali ulimwenguni. Geneva. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema wafanyakazi wake wataendelea kubakia kwenye jiji la Gaza licha ya wito wa jeshi la Israel kuwataka watu wahame wakati likiendelea mashambulizi yake kwenye kitovu hicho cha ukanda wa Gaza. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Ghebreyesus amesema shirika lake limefadhaishwa na amri hiyo ya kuwataka watu milioni 1 kwenda kwenye kile kiitwacho na jeshi la Israel eneo salama la kibinadamu ambalo kiuhalisia halipo. Mkuu huyo Wa WHO amesema nusu ya hospitali zinazoendelea kufanya kazi kwenye ukanda huo zipo ndani ya jiji la Gaza na ukanda huo hauwezi tena kupoteza vituo zaidi vya afya. Msomo huo unatolewa wakati jeshi la Israeli likiendelea kuyaporomosha majengo makubwa kwenye jiji hilo likidai kuharibu vituo vya mawasiliano na mashambulizi vya kundi la Hamas. Ndani ya kipindi cha masaa 24 tu yaliyopita, Israeli imeua Wapalestina 70 kwenye mashambulizi hayo. Brussels. Mataifa wanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO yamekutana kwa ajili ya kuangalia hatua za kuchukua baada ya droni za kijeshi za Urusi kuingia kwenye anga la Poland. Kikao hicho kilifanyika jana kwenye makao makuu ya NATO mjini Brussels, ambapo mabalozi wa mataifa 32 wanachama walizungumzia tukio hilo. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk ameliambia bunge la nchi yake kwamba kikao hicho cha Brussels Kek ambaye alikuwa mwasisi akizungumza baada ya milio ya risasi kusikika. Wapelelezi wanaamini hayo yalikuwa mauaji ya kupanga na kwamba muuaji alikuwa amekaa kwenye paa la chuo hicho. Na hatimaye Kathmandu. Hali ya utulivu yaripotiwa kurejea nchini Nepal siku chache baada ya waandamanaji kuiporomosha serikali na kuyachoma moto majengo ya umma likiwemo bunge. Wawakilishi wa waandamanaji wanafanya mazungumzo na viongozi wa kijeshi kwenye makao makuu ya jeshi mjini Kathmandu kwa lengo la kumpata kiongozi wa mpito, huku wengi wakimpendekeza jaji mkuu wa zamani Sushila Karki kuchukua nafasi hiyo. Uamuzi wa serikali kutumia vyombo vya usalama vilivyowaua watu 19 kuzuia maandamano ya Jumatatu kupinga amri ya kupiga marufuku mitandao ya kijamii ulizusha hasira ya umma na kupelekea waziri mkuu Khadga Prasad Oli kujiuzulu na kukimbia. Mwisho wa habari kutoka Bonn.
Imekuwa ni taarifa ya habari kutoka idhaa ya shirika la Deutsche Welle likiwa jiji la Bonn, Ujerumani. Sasa hivi tunaelekea kwenye sehemu ambayo ni uchambuzi wa habari, ripoti, vilevile na makala na burudani ambayo yanaongozwa kwako na nahodha Bakari Ubena.
Kikao cha 80 kinachofanyika chini ya kiwingu cha migogoro ya kimataifa. Tutamulika taswira ya uongozi wa Kapteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso, ambapo baadhi wanamchukulia kama shujaa, huku wengine wakimlaumu kwa kukandamiza wapinzani na vyombo vya habari. Tutaelekea pia huko Nigeria ambako kundi la kigaidi la Boko Haram limezidisha mashambulizi yao mwaka huu, huku serikali ikitakiwa kuweka mkakati mpya katika kukabiliana na kitisho hicho kinachoongezeka. Kwa hayo bila shaka na mengine mengi, tafadhali usibadili kituo. Nahodha wako wa zamu ni mimi Bakari Ubena. Katika matangazo haya tumekuandalia pia makala fupi ya wanawake na maendeleo, lakini hayo ni hapo baadaye. Kwanza ni uchambuzi wa ripoti zetu. Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea mjini New York, Marekani, ambapo viongozi mbalimbali wa dunia wanahudhuria na wanatarajiwa kuhutubia. Kikao hicho cha 80 kinatarajiwa kugubikwa na mizozo inayoendelea ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na vita vya Mashariki ya Kati na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Mohamed Khelef amefuatilia yanayoendelea katika mkutano huo wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kikao hicho cha 80 cha hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa kilianza kwa kikao cha awali cha kufunga mkutano uliopita na kuapishwa rasmi kwa rais mpya baraza hilo kuu la Umoja wa Mataifa Annalena Baerbock, ambaye alichukua wadhifa huo wa mzunguko kutoka kwa Philemon Yang. Yang, waziri mkuu wa zamani wa Cameroon ambaye alishikilia nafasi hiyo kwa jina la uwakilishi wa Afrika, aliambia hadhara hiyo kuwa mkataba ulioanzisha taasisi hiyo ya Umoja wa Mataifa na umoja wenyewe ni alama ya ahadi ya pamoja kwamba dunia inaweza kuwa bora zaidi endapo viongozi watatimiza wajibu wao kuitekeleza ahadi hiyo. Maudhui ya kikao hiki cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambalo linaadhimisha pia miaka 80 tangu kuundwa kwa taasisi hiyo ni tukiwa wamoja tutakuwa bora zaidi, miaka 80 na zaidi kwa ajili ya amani, maendeleo na haki za binadamu. Akipokea kijiti cha uongozi wa baraza hilo, Annalena Baerbock aliuita mwaka huu kuwa utekelezaji, mageuzi na ujenzi wa Umoja wa Mataifa unaohitajika kwa miaka mingine 80 ijayo. Waziri huyo wa zamani wa mambo ya kigeni wa Ujerumani alishikilia kiti hicho kwa mwaka mmoja ujao. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alikumbushia dhamira ya kuundwa kwa umoja huo kuwa sio tu kuzuia vita, bali pia kuwa na suluhisho kwa matatizo mengine kama vile umasikini, njaa, maradhi na ukosefu wa usawa. Wiki hasa itakayokuwa na hotuba za viongozi wa juu wa mataifa wanachama inatarajiwa kuanza tarehe 22 na kuendelea hadi tarehe 30 mwezi huu wa Septemba, ambapo viongozi hao watahudhuria kile kiitwacho mdahalo mkuu na matukio mengine mbalimbali. Miongoni mwao ni maadhimisho ya miaka 80 ya Umoja wa Mataifa, mkutano wa maendeleo endelevu, maadhimisho ya miaka 30 ya kongamano la nne la wanawake duniani, mkutano wa kilele wa mabadiliko ya tabia nchi na uzinduzi wa mdahalo wa ulimwengu juu ya usimamizi wa akili mnemba.
Shukran Mohamed Khelef. Katika kipindi cha miaka 3 tu aliyokaa madarakani, Kapteni Ibrahim Traore wa Burkina Faso amejipatia taswira ya kishujaa mitandaoni, akifananishwa na viongozi wa mapambano ya uhuru barani Afrika. Lakini nyumbani, utawala wake unakosolewa kwa kukandamiza upinzani, kuzuia vyombo vya habari na sasa hata kuhalalisha sheria zinazobana zaidi uhuru wa kiraia. Ripoti ya waandishi wa DW Philip Sadna na Saleh Mwanamilongo inasomwa studioni na Iddi Ssessanga.
Traore alichukua madaraka mwaka 2022 kwa ahadi ya kupambana na ugaidi na kurejesha demokrasia, lakini ahadi hizo hazijatimizwa. Mashambulizi makubwa bado yanaendelea kaskazini mwa nchi, huku takriban asilimia 70 ya ardhi ya Burkina Faso ikiripotiwa kuwa mikononi mwa makundi yenye itikadi kali. Wakati huo huo, kwenye mitandao ya kijamii picha tofauti kabisa inasambazwa, Traore akihusishwa na urithi wa Thomas Sankara na kuonekana kama kiongozi anayethubutu kusimama dhidi ya Ufaransa na Magharibi, anasema Paul Melly, mchambuzi kutoka taasisi ya Chatham House ya mjini London.
Internationally, Ibrahim Traore has the image.
Kimataifa, Ibrahim Traore anaonekana kama kiongozi mchanga wa mapinduzi anayekabiliana na nguvu ya ukoloni wa zamani Ufaransa, na amepata ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye jumuiya ya Kiingereza ya Afrika Magharibi na diaspora.
And diaspora space, he's really getting an echo.
Lakini wachambuzi wengine wanasema taswira hiyo huenda inafunika changamoto kubwa zaidi. Patrick Gadhara ni mwanablogu na mchambuzi kutoka nchini Kenya.
I think people are, in essence, they're looking for savior,
Nadhani watu kimsingi wanatafuta mwokozi, na hili ndilo linanipa wasiwasi kuhusu utengano huu unaowajengea sifa watu kama Ibrahim Traore. Watu wanapaswa kuwa waangalifu mno, kwa sababu hawawezi kuchukuliwa kama dawa ya matatizo ambayo kwa hakika ni ya kimuundo.
but essentially systemic problems.
Wakati huo huo, ndani ya Burkina Faso kwenyewe sheria mpya za familia zimeanzishwa. Kwa mara ya kwanza, mahusiano ya jinsia moja yamewekwa kuwa kosa la jinai na hata uraia unaweza kufutwa kwa wanaoikosoa serikali. Osman Ali Diallo ni afisa kutoka shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International.
Donc cela se reflète maintenant
Hili sasa linaakisiwa kwenye tamaduni na maisha ya kijamii ya Burkina Faso. Shauku ya kupata mamlaka kamili inatumika vibaya kwa kupitisha hatua zinazowabagua watu na zinazoweza kuondoa usawa wao mbele ya sheria.
devant la loi.
Kwa hiyo kati ya taswira ya kishujaa inayosambazwa mitandaoni na uhalisia wa ndani unaokandamiza, urithi wa Ibrahim Traore bado unazua mijadala. Ni kiongozi wa mapinduzi anayesimama kidete dhidi ya ukoloni wa zamani au ni mtawala mwingine wa kijeshi anayeimarisha nguvu zake kwa gharama ya uhuru wa wananchi?
Ilikuwa ripoti yake Iddi Ssessanga. Na tukisalia barani Afrika, hivi karibuni wanamgambo wa Boko Haram waliongeza mashambulizi yao nchini Nigeria Na kuwaua zaidi ya watu 500 katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2025. Wachambuzi wanasema serikali ya Nigeria inahitaji kuweka mkakati mpya katika kukabiliana na kitisho kinachoongezeka. Ripoti ya mwandishi wa DW Adwoa Tankorama Domena inasomwa studioni na Babu Abdallah.
Ripoti iliyotolewa hivi karibuni na shirika lisilo la kiserikali la utawala bora barani Afrika lenye makao yake makuu nchini Afrika Kusini inaonyesha kwamba kuna ushahidi wa kutosha unaoonyesha kuwa wanamgambo wa Boko Haram wameanzisha tena mashambulizi yao Nigeria baada ya kupungua kwa miaka kadhaa. Kulingana na Tume ya Haki za Binadamu nchini Nigeria, takriban watu 2266 waliuawa na majambazi au waasi nchini Nigeria katika nusu ya kwanza ya mwaka 2025 na kuipita idadi ya vifo kama hivyo katika mwaka wote wa 2024. Malik Samuel, mtafiti mwandamizi wa utawala bora barani Afrika, ameiambia DW kwamba wanashuhudia uvamizi wa usiku sio tu dhidi ya raia bali pia dhidi ya wanajeshi na kwamba wanaona mashambulizi na utekaji nyara yakifanyika kwenye barabara kuu na katika mashamba. Katika shambulizi la hivi karibuni huko Darul Jaman, kaskazini mwa Nigeria, watu wapatao 60 waliuawa. Mwezi Machi mwaka 2025, Niger ilitangaza kujiondoa kwenye kikosi cha pamoja cha kimataifa MNJTF ambacho kimepewa mamlaka ya kulinda mipaka katika ukanda wa Ziwa Chad. Awali kikosi hicho kilianzishwa na Nigeria mwaka 1994, lakini sasa kimetanuka na kupitisha mbinu wa kimataifa zaidi kwa kushirikiana na nchi jirani za Niger, Cameroon, Chad na Benin. Wakati Niger ilipojiondoa mwaka huu, iligusia haja ya kuzingatia katika kulinda nchi yake, hasa mali zake ambazo ni mafuta na madini ya urani. Wachambuzi wanaamini kuwa uamuzi wa Niger kujiondoa ndani ya MNJTF umefanya mpaka wa pamoja kati ya Nigeria na Niger kuwa na upenyo, hivyo kuwaruhusu wanamgambo kuongeza silaha zao na mashambulizi yao. Akizungumza na DW, Oluwole Ojewale, mratibu wa uangalizi wa uhalifu wa kikanda wa Afrika ya Kati kwenye taasisi ya mafunzo ya usalama yenye makao yake nchini Senegal, amesema mchakato wa usafirishaji na mipango umekuwa rahisi kwa Boko Haram katika suala la kusafirisha silaha na risasi katika eneo lao. Kwa kuongezea, baadhi ya wataalamu wanaamini kuwa kuna ushindani mkubwa wa rasilimali za kijeshi ambazo awali zilijazana kwenye eneo la kaskazini mashariki mwa Nigeria kutokana na changamoto nyingine za kiusalama ikiwemo mapigano kati ya wakulima na wafugaji, utekaji nyara na ujambazi. Ojewale anasema hali hiyo inaifanya jamii kuwa hatarini zaidi kwa mashambulizi ya Boko Haram. Umoja wa Mataifa unaeleza kuwa zaidi ya watu 40,000 waliuawa na wengine wapatao milioni 2 wameyakimbia makazi yao tangu mgogoro huo ulipozuka miaka 15 iliyopita.
Wataalamu wa katiba na siasa wanasema Nepal inaweza kukumbwa na machafuko ya kisiasa na kikatiba kwa muda mrefu iwapo hakutakuwepo na makubaliano ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Ripoti ya mwandishi wa DW Lekanath Pandey inachunguza nini kitakachofuata baada ya kujiuzulu kwa waziri mkuu Khadga Prasad Oli na inasomwa na Najat Omar.
Waziri Mkuu wa Nepal Khadga Prasad Oli alijiuzulu Jumanne baada ya kufanyika maandamano makubwa ya kupinga serikali, hatua iliyozidisha sintofahamu ya kisiasa kwenye taifa hilo maskini katika eneo la milima ya Himalaya. Katika barua yake ya kujiuzulu, Oli alisema kuwa amechukua hatua hiyo kwa kuzingatia hali tete ya kisiasa nchini ili kusaidia kutafuta suluhu la amani kwa mujibu wa katiba. Maandamano hayo yalifikia kilele baada ya waandamanaji kuchoma moto nyumba za viongozi wakuu wa kisiasa kama Rais Ram Chandra Paudel na ile ya waziri wa mambo ya ndani Ramesh Lekhak. Wataalamu wa katiba wanasema hakuna kifungu bayana katika katiba ya Nepal kinachoeleza hatua za kuchukuliwa katika hali kama hii. Profesa Bipin Adhikari wa chuo kikuu cha Kathmandu amependekeza rais kuunda serikali ya makubaliano ya kitaifa ambapo waziri mkuu achaguliwe na bunge kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2015 huku matakwa ya vijana cha Gen Z yakizingatiwa kwa kuwapa nafasi ya uwakilishi katika mazungumzo. Mtaalamu wa siasa ODC Bata Kutoka shirika la Friedrich Ebert Foundation la Nepal anasema kuwa uhalali wa vyama vikuu vya siasa nchini humo umepotea. Kwa sasa kila upande unajaribu kutumia fursa ya machafuko hayo ili kujipatia nafasi ya kuongoza serikali. Bhatta alisisitiza kuwa suluhisho pekee ni kuunda serikali ya kiraia inayoungwa mkono na jeshi la Nepal hadi pale uchaguzi mpya utakapofanyika. Hali hii, amesema, ndiyo njia pekee ya kuhakikisha utulivu wa usalama wa taifa hilo. Nepal, nchi isiyo na bandari inayopakana na mataifa mawili makubwa, India na China, imekumbwa na ukosefu wa utulivu wa kisiasa na kuyumba kwa uchumi kwa zaidi ya miongo miwili. Machafuko ya sasa yalianza baada ya serikali kutangaza marufuku ya matumizi ya mitandao 26 ya kijamii ambapo haijasajiliwa ndani ya nchi hiyo, ikiwemo Facebook, X zamani Twitter, YouTube, LinkedIn na WhatsApp kwa madai kuwa hazijazingatia masharti ya kuanzisha ofisi ya mawasiliano nchini humo. Wakosoaji wameitaja hatua hiyo kuwa ni jaribio la kukandamiza uhuru wa kujieleza na kuzuia sauti za upinzani. Maandamano hayo yanaongozwa na vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30 hayana viongozi rasmi. Waandamanaji wanapinga kile kinachoita ufisadi sugu na maisha ya kifahari ya watoto wa viongozi wa kisiasa, huku vijana wengi wakikabiliwa na ukosefu wa ajira bora. Maelfu ya waandamanaji walimiminika katika mitaa ya Kathmandu kwa kuzingira bunge. Vikosi vya usalama vilifyatua risasi na kuwaua watu 19 pamoja na kujeruhi takriban wengine 150. Mashirika ya haki za binadamu ikiwemo Amnesty International Nepal yamelaani matumizi ya nguvu kupita kiasi na kutoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru na wa haki. Kufuatia shinikizo kubwa, serikali ililazimika kuondoa marufuku ya mitandao ya kijamii siku ya Jumanne asubuhi kabla ya waziri mkuu Oli kutangaza kujiuzulu kwake. Hata hivyo, maandamano yameendelea licha ya kutangazwa kwa amri ya kutokutoka nje kwa muda usiojulikana jijini Kathmandu. Jeshi la Nepal limewataka wananchi kudumisha utulivu huku mataifa ya jirani na washirika wa kimataifa yakitoa wito wa kuepuka machafuko zaidi na kuheshimu haki na uhuru wa misingi.
Shukran Najat Omar kwa ripoti hiyo. Miongo mitatu ya vurugu na uhasama imelifanya eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa nchini Kenya kutotambulika, huku kazi, afya na elimu vikiathirika pakubwa. Lakini jamii zinazozozana sasa zinageukia michezo kama njia ya kunyamazisha milio ya risasi. Kwenye ripoti ifuatayo, Wakio Mbogo anaangazia namna michezo inavyounganisha jamii nchini Kenya katika wakati ambapo jamii hizo zinaonekana kuwa kwenye migogoro zaidi.
Shindano la michezo la siku 3 lililofanyika eneo la Chemolingot katika kaunti ya Baringo nchini Kenya liliwakutanisha pamoja wakazi wa jamii mbalimbali kutoka maeneo yanayokumbwa na mizozo kwa lengo la kujenga uwiano, amani na umoja. Uwanja huu ambao umeshuhudia matukio mengi ya vurugu ulibadilishwa na kuwa uwanja wa kuleta matumaini wakati watu kutoka jamii za Baringo, Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet, Laikipia, Turkana na Samburu walijumuika sio tu kumsaka mshindi wa michuano ya soka bali pia kubadili historia ya eneo hili. Waziri wa usalama wa ndani wa Kenya Kipchumba Murkomen aliyekuwepo katika hafla hiyo ametoa wito kwa wakazi kutokomeza uhasama ambao umekuwepo kwa kuzingatia maendeleo.
Tunataka kubadilisha bunduki na tubadilishe na maendeleo, na tulete kwa sehemu hii watu wakulie culture yao vile uliona wengine wanakulia mambo ya mchezo.
Eneo hilo limebaki nyuma katika masuala ya maendeleo kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na wahalifu wenye silaha na wanaotekeleza wizi wa mifugo. Wesley Rotich, gavana wa Elgeyo Marakwet, anahimiza kufanyika kwa operesheni ya kuondoa silaha haramu ili kufungua njia kwa maendeleo.
Kutoka leo bunduki itolewe na sasa watu wafanyiwe maendeleo, watoto waende shule, vijana wafanye biashara, wafanye ukulima, watu wapate pesa.
Jen Labat, afisa msimamizi wa mradi wa Voices for Peace unaoendeshwa na shirika la Action Aid Kenya, mradi unaowawezesha wanawake katika maeneo yaliyoathiriwa na migogoro kuwa wajenzi wa amani, anaeleza kwamba michezo hutoa nafasi ya mshikamano wa kitaifa ambapo wananchi huweka kando tofauti za kisiasa na kijamii na kuunganishwa na fahari ya uzalendo.
Waweze kuongeleshana, waweze kuwa na mazungumzo, jinsi wanaweza kuridhiana, jinsi wanaweza kuwa pamoja, jinsi wanaweza kufanya miradi zao pamoja pasipokuwa na uhasama baina ya majamii.
Mshikamano huo wa kimichezo sio jambo geni, kwani ulishuhudiwa pia wakati wa mashindano ya soka ya Afrika Kwa wachezaji wa ndani CHAN yaliyofanyika katika kipindi ambacho kulikuwa na msuguano kati ya wananchi na Rais William Ruto, haswa kutokana na changamoto za kiuchumi, kupanda gharama ya maisha, matukio ya mauaji ya kiholela dhidi ya raia na ukosoaji wa sera za serikali. Ushiriki wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars uliwapa wananchi hisia mpya ya umoja, huku hata wakosoaji wakali wa serikali wakijikuta wakishirikiana na wafuasi wa Rais Ruto kushabikia timu ya taifa. Ushindi wa kila mechi ulitafsiriwa kama ushindi wa taifa lote, na picha za wananchi kusherekea pamoja zilionekana mitaani na mitandaoni, naye Rais Ruto akitumia jukwaa hilo kuonekana kama kiongozi anayeunga mkono michezo na kuhamasisha vijana. Hata hivyo, hali hii ya mshikamano haikudumu. Baada ya Kenya kutolewa katika michuano hiyo, maswali kuhusu utendaji kazi wa serikali na mitazamo hasi kwa Rais Ruto na serikali yake ilianza kujitokeza upya, huku wakosoaji wakisema mshikamano wa kimichezo ulikuwa msimu wa kupumua na wala sio suluhu la kudumu kwa matatizo ya kijamii na kiuchumi. Michuano ya CHAN ilidhihirisha nguvu kubwa ya michezo katika kujenga mshikamano wa kitaifa, lakini pia ilionyesha udhaifu wa mshikamano huo kuwa si wa kudumu endapo hautaungwa mkono na sera thabiti zinazoboresha maisha ya wananchi.
Ni kwa ripoti hiyo ndipo tunakamilisha safu yetu ya uchambuzi asubuhi hii kutoka DW Bonn, na sasa ni wakati wa kusikiliza makala fupi ya wanawake na maendeleo.
DW Wanawake na Maendeleo.
Msikilizaji wa DW, karibu katika makala ya wanawake na maendeleo, ambapo leo kwa kuwa huu ni msimu wa uchaguzi nchini Tanzania, basi tutajikita katika kuangalia ushiriki wa wanawake wenye ulemavu kwenye uchaguzi huo.
Na ikisha ukifika pale huna sehemu ya kukaa, jua tafrani, humsikiliza hata kiongozi, hata kama umekaa sehemu kuna watu wengine wanasimama.
Mimi ni Najat Omar, karibu. Taasisi ya African Barometer imebaini kuwa mwaka 2024 Afrika ilikuwa na asilimia 27 tu ya uwakilishi wa wanawake katika mabunge yote barani humo, huku wanawake wenye ulemavu wakikabiliwa na changamoto zaidi za mitazamo hasi, ukosefu wa miundombinu na unyanyasaji mtandaoni. Shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID na shirika la Umoja Mataifa la usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kupitia miradi ya wanawake UN Women waliweka mpango wa kuwawezesha wanawake wakiwemo wenye ulemavu kushiriki katika siasa, kuwapatia mafunzo ya kampeni, uongozi na utatuzi wa migogoro. Mradi huu umefanyika katika nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania. Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini Tanzania SHIVYAWATA limeeleza kuwa mwaka 2025 kumekuwepo na ongezeko la watu wenye ulemavu waliotangaza nia kugombea nafasi mbalimbali za kisiasa, wengi wao wakiwa wanawake. Mzawa Idi ni katibu wa jumuiya ya wanawake na watoto katika shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini Tanzania. Amesema hali ya ushiriki wa wanawake mwaka huu ni tofauti na miaka mingine.
Hii inatokana na kujitambua na kujielewa kwamba wao sio wapiga kura tu, bali na wao ni watu ambao wanaweza wakapigiwa kura. Kama SHIVYAWATA, mikakati yetu bado kuendelea kutoa fursa na nafasi kwa wanachama wetu kuweza kujitambua na wao kutoa michango yao kama Watanzania wengine.
Wanawake wenye ulemavu wanaona changamoto kubwa inayoendelea kuwakumba kila wakati wa uchaguzi ni kufika maeneo ya kampeni na kusikiliza kwa umakini sera. Siti Ali ni mwanamke mwenye ulemavu ambaye pia ni dereva wa bajaji anayeishi kisiwani Unguja. Amesema licha ya kuwepo kwa magari, lakini bado jamii haiwapatii nafasi ya kuwasaidia kufika na kusikiliza kampeni.
Changamoto tunaoipata toka nyumbani, hatuna usafiri mpaka kwenye mkutano au kusikiliza sera za viongozi, na ikisha ukifika pale huna sehemu ya kukaa, jua tafrani, humsikiliza hata kiongozi, hata kama umekaa sehemu kuna watu wengine wanasimama kwenda kutia kura. Mtu unatoka nyumbani, sehemu unaokwenda kutia kura ni mbali, na ukifika kule kuna foleni, huna mtu wa kukushughulikia, huna mtu wa kukutizama, kila mtu uko bize na mambo yake.
Malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa yanatambua umuhimu wa usawa wa kijinsia na ujumuishaji wa watu wenye ulemavu hususan wanawake. Lengo namba 5 linalenga kunufaisha usawa wa kijinsia, huku lengo namba 2 likihimiza kupunguza utofauti za kijamii. Dr. Salim Saidi ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, ambaye pia ni mkufunzi wa masuala ya wanawake kwenye uongozi. Amesema ili usawa uwepo, ni vyema serikali, jamii na wadau kuangalia ushiriki wa wanawake kwenye uchaguzi kwenye kila hatua.
Vile vyombo ambavyo vimeachiwa kusimamia masuala ya uchaguzi lazima viandae mazingira yote ambayo yanapaswa kuwawezesha watu wenye ulemavu. Kwa hiyo jamii ambayo imewazunguka kuanzia familia, ndugu, jamaa na jamii kwa ujumla, lazima tuwaunge mkono kwa njia moja au nyingine. Kuna masuala ya wale ambao wengine wanahitaji wakalimani, wanaona lakini hawasikii. Bado eneo hili halijakuwa vizuri. Tunakuta kwenye mikutano hawapo wale wakalimani. Kwa hiyo sasa unakuta tunawatenga wasiweze kuhudhuria kwa sababu tu hakuna mkalimani kwenye mkutano wa siasa.
Msikilizaji wa DW, ili demokrasia iwe jumuishi na yenye uwakilishi wa kweli, ni lazima wanawake wenye ulemavu waangaliwe kwa jicho la haki na usawa. Ushiriki wao sio tu ni haki ya kikatiba, bali ni mchango muhimu katika kujenga taifa linalosikiliza sauti zote. Mimi ni Najit Omar, asante na kwa heri.
Asante sana Bakari Ubena, Najit Omar kwa nafasi hiyo nzuri. Imekuwa ni fahari yetu kuletea taarifa ya habari ya Afrika leo asubuhi kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tunakuomba simama kituo kufikia malengo yake ya uratibu. Kituo kipi? Radio Fortune Africa, ambapo tunahitaji transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Wakati ambapo unafanya hilo, basi unakuwa unatusaidia sana kuwafikia mamilioni na mamilioni ya watu kwa njia hii ya habari ya ukweli vile vile na burudani, ambapo tuko hapa kukuimpact, kukuempower na vile vile kukuinspire. Wakati ambapo basi unatafakari hayo, mimi sasa nakuelekeza moja kwa moja kupokea kipindi chako.